Bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Weekend na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir. Tunakutana leo siku ya Jumatatu nzuri kabisa. Mwanamitindo, msanii, mjasiriamali, majina yote unaweza kumuita Hamisa Mobetto. Anakuja na brand yake ya maji. Yale maji yana picha yake na nini, ushanielewa? Nazungumzia kwanza kwenye wigo wa kibiashara kwa msanii. Hiyo ndio pointi yangu. Sisi tunachotakiwa kuzungumza kwenye mrengo wa kibiashara, kusapoti biashara za wasanii wetu. Hawa ni wasanii wetu, hawa ndio mazao yetu. Wasanii wametoka kwenye mikono yetu, wametoka kwenye jamii zetu. Hata wanapofungua kampuni na taasisi wanasaidia jamii zetu. Maji yakiuzwa ya Hamisa yanagusa jamii zetu. So kama sisi ni Watanzania, lazima tuwe mstari wa mbele kuwasapoti wasanii wetu. Kwa hiyo tunapoona msanii anafanya jambo zuri, sisi kama Watanzania, sisi kama vijana wa Kitanzania, lazima tuwe mstari wa mbele kumsapoti. Kiukweli, big shout out sana mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa mimi, kwa sasa hivi, kwa wanawake, hakuna msanii ana brandi kubwa ya kujitegemea kama Hamisa Mobetto. Kwa mastaa wa kike, hakuna star East Africa anamfikia Hamisa Mobetto. Hapa Kenya, Uganda, ambao wako ndani local, achana na kina Lupita Nyong'o huko, wale wanaishi Marekani. Local hawa ambao wako ndani, hakuna star anapita upande wa branding, ukubwa wa jina la kama Hamisa Mobetto hayupo. Kama yupo nitajie. Na kwa nini nimezungumzia sasa ndio brand ya Hamisa ni kubwa? Brand ya Hamisa ni kubwa, halafu anajua kuitumia, anajua kudili na brand yake. Yaani brand ina uwezo. Angalia nani ana endorsement kubwa, msanii wa kike, star wa kike ana endorsement kubwa kama Hamisa Mobetto. Nani? Nani asha star wa kike ameshawahi kuwekewa balozi Tanzania, East Africa? Ameshawahi kupewa ubalozi na Belaire. Miongoni mwa mashauri nafikiri ni Rick Ross Belaire, ile champagne ya Belaire. Hamisa Mobetto. Star gani mwingine Tanzania wa kike, East Africa wa kike, amefika hata kuwa hata yani hata kuitangaza ile Hamisa, mind you, anaongea na CEO wa Belaire. Napiga kutoka Marekani, kampigia simu, wanaenda live, kaungana mpaka na Rick Ross. Hamisa Mobetto amekuwa na impact sana, impact sana kwa wasanii kwa mastaa wa kike, licha ya kuwa yeye sio msanii mkubwa, lakini kwa muda mrefu sana kawabeba wasanii wetu wa kike hawa nje international. Niamini mimi, na hajafika mbali kimuziki, lakini ukizungumzia in terms of international wise business, si nini, Hamisa Mobetto kawawakilisha hawa wasanii wengine vizuri tu. Mfano mdogo tu Belaire wale pale, brandi yupo kwenye market, yupo kwenye spotlight, anafuatiliwa, anapendwa. Mastaa wa kike ambao wapo kwenye market, hakuna mtu yoyote star na uwezo wa kucompete na Hamisa. Na shida ni moja, wakati wako kwenye spotlight hawakuweza kuyatumia majina yao kama anavyotumia Hamisa Mobetto. Mimi nimekuja hapa nimpongeze Hamisa Mobetto kwa kuja na brand yake ya maji. Mimi huwaga na washauri wasanii kitu kimoja. Unapokuwa unaanzisha, unakuja na wazo la kuanzisha biashara, sio tu msanii, watu wote wenye idea ya kuanzisha. Mimi bado sina mtaji, mkinipa mtaji nitaanzisha biashara yangu. Msianze kusema wewe mbona wewe huna. Mimi sina mtaji, tapata tu inshallah. So mtu anayetaka kuanzisha biashara, mimi unamshauri anzisha biashara ambayo unahakikisha inagusa watu wa maisha ya chini. Ushanielewa eh? Usianzishe biashara ambayo inagusa watu wa maisha ya kati na watu ambao wako tayari kwenye comfort zone. Anzisha biashara ambayo itawahusu watu wengi ambao wapo kwenye survival. Sisi tunajua kuna level za kimaisha ziko nne kama ngapi? Survival, comfort, luxury, extravagance. Extravagance yani yule ndio wakina Elon Musk. Ushanielewa? Extravagance akina Diamond wamefika stage hizo. Kuna watu wako kwenye luxury. Luxury yani wewe maisha ya anasa yani nahisi ndio kina Diamond hawa.
Lakini extravagance ni mabilionea, akina Mo Dewji, akina Bakhresa, akina nani, wale ni extravagance. Halafu kuna comfort. Comfort yani ni mtu ambaye anaweza akatoka akatoa hata 500,000 akanunua perfume. Lakini kuna survival. Huyo survival anapata hela ya siku anaitumia. Yaani asipotoka kutafuta hali hawezi kula. Huyo ndio survival. Sasa kuna level ya watu wa survival, kuna level ya comfort. Comfort unaweza ukakaa hata mwezi usifanye kazi, lakini kuna kitu chako ushakitengeneza, una hela, una akiba kwenye benki kidogo, kwenye akaunti na nini. Kwa unaweza ukakaa hata wiki, hata wiki tatu, hata mwezi bila kwenda kazini na ukala. Lakini kuna survival, asipotoka tu hali. Ni kundi ambalo lina watu wengi. Survival. Yaani mtu ili aingize mkono mdomoni lazima atoke akapambane. Lile ndo kundi lina watu wengi. Unapoanzisha biashara, anzisha biashara ambayo inawakuta watu ambao wako kwenye survival zone, bado wana survive. Mtu anaye survive kwenye level za kimaisha ni yule ambaye ana 2000 anatakiwa ale, ana 5000 anatakiwa ale, na ili ale lazima atoke kutafuta. Hiyo ni biashara ambayo kwa mazingira ya Kitanzania unawini. Hamisa Mobetto anakuja na brand ya maji ambayo, yani maji, nisikilize nikwambie hiki, maji uoge, acha tu kuoga, ule usile, maji lazima unywe. Maji utoke usitoke, lazima unywe. Maji uwe na kazi usiwe na kazi, lazima unywe. Maji uwe mzima uwe mgonjwa, lazima unywe. Maji uwe kipofu uwe kiziwi, lazima unywe. Maji uwe nani, uwe bilionea, uwe mtu, lazima unywe. Usianzishe kitu ambacho, biashara ambayo ili ufanye biashara lazima mtu wa kawaida kwanza abakishe hela. Ni kinywaji ambacho ili ninunue lazima nihakikishe nina hela ya kula chakula, nina hela ya maji, nina nauli kama mimi ni mpambanaji. So maana yake ni kwamba kuna biashara ukianzisha itakuletea mazingira magumu tu. Utakuja kusema watu wameloga, watu hawajani, watu hawataki kunisapoti, lakini umeanzisha biashara ambayo inagusa kundi kubwa la watu, au umeanzisha biashara uonekane una biashara, au umeanzisha biashara inagusa watu ambao wako kwenye luxury zone au comfort zone. Yaani ni wale watu ambao yani yeye ana akiba. Kwa mfano biashara ya nguo, hasa hasa za mastaa. Juzi tumeona Nifa na nani na Faima, nguo inauzwa milioni 1, milioni 1. Hiyo ni biashara ambayo wewe inagusa watu wa survival kweli? Kwa nini usikae hata siku nzima usiuze? Yaani mtu anaweza akakaa siku nzima hajauza nguo hata moja, au wiki hajatoka nguo, kwa sababu biashara yako inagusa kundi dogo la watu kwenye taifa lako. Of course kila mtu ana malengo yake kwenye biashara. Kwa maisha yetu ya Kitanzania, sisi hatutaki kuvaa kitu quality, tunataka kitu kuvaa kujistiri. Sisi asilimia kubwa ya watu Tanzania hawajafika level ya kuishi yale maisha ya luxury, bado tunajitafuta. So maana yake ni kwamba lazima uanzishe biashara ambayo inagusa kundi kubwa la watu. Ndio maana mimi nimempongeza Hamisa Mobetto. Big shout out sana dadangu. Kiukweli lazima sisi tuwasupport wasanii wetu, tuzungumze mazuri ambayo wanayafanya. Isiwe tunazungumza tu kwa sababu, yani sisi tuwe tunatoa tu sababu ya kuzungumza mpaka mtu azingue ndo tuzungumze, mpaka aharibikiwe ndo tunamsupport. Aziz Ki brand yake ni kubwa mno kwenye mpira. Yaani Aziz Ki brand yake ni kubwa mno. Imagine wanakuja kumix brand ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, halafu wanaanza kufanya biashara ya maji. Kabisa mimi na uhakika ni miongoni mwa biashara ambazo zitafanikiwa sana kama watakuwa na usimamizi mzuri. Unajua wasanii ndio kundi kubwa sana ambalo linafuatiliwa kwa Tanzania. Yaani kundi ambalo linapendwa, kundi pendwa ni wasanii, wachezaji. Mimi nimefurahi sana kiukweli na big shout out sana dadangu Hamisa. Mimi nakuombea kila la kheri kiukweli, biashara yako. Na nimeona watu wanasema labda Hamisa anataka kushindana na Diamond. Why? Why? Mimi ningesema kwamba Hamisa kaanzisha biashara ya sabuni. Yaani nyinyi mngeniambia mimi Hamisa anataka kushindana. Yaani atake kushindana na Diamond. How? Diamond ana radio, kwani Hamisa Mobetto ana radio? Diamond ana lebo, Hamisa Mobetto ana lebo. Why Diamond kaanzisha sabuni?
Hamisa Mobetto kasema anaanzisha maji, mwanze kusema anataka kushindana na Diamond. How? Biashara mbili tofauti ambazo hazitegemeani. Nani aliyekuambia yani mtu akianzisha biashara kwa sababu Diamond kaanzisha anataka kushindana naye? Hiyo mindset mbaya sana ambayo mnaitengeneza. Yaani kwa sababu eti Diamond kaanzisha kitu fulani na mtu mwingine akianzisha biashara, mnaingiza anataka kushindana na Diamond. Why? Yaani why kila siku mna link na Diamond? Why everything you link up with Diamond? Huyo mwacheni afanye biashara yake, huyu kaanzisha biashara yake ya maji. Simple. Biashara ambazo hazishabiani. Haya ni maji ya kunywa, sio ya kufulia. Huyu kaanzisha biashara ya sabuni ya kufulia, ya kuogea. Haya ni maji ya kunywa, sio ya kuogea, sio ya kufulia. Which is mtu anaweza akafulia na akaogea, lakini ni maji ya kunywa. So ni biashara mbili ambazo haziendani kabisa. Halafu hata kama akiiga, ukiiga kitu kizuri kuna ubaya gani? Ukileta ushindani kwenye market kuna ubaya gani? Ushindani ni muhimu. So wale pia mnaosema nataka kushindana, kwani kuna ubaya gani ukishindana kwenye market, kwenye biashara? Ushindani wa kibiashara una ubaya gani? Yani as long as sio wivu, sio kuchukiana, tunaleta ushindani kwenye biashara, kuna ubaya gani? Ukienda Kariakoo hapo, wangapi wanauza maduka ya nguo na yamefanana? Yamefuatana maduka ya nguo, huyu nguo, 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 mtaa mzima nguo, na wote wanauza nguo na wote wanauza. So why useme anashindana? So kiukweli tuondoe hizo mindset. Hivyo vitu ndio ambavyo vinafanya tunashindwa hata kuwasupport wasanii. Wasanii wanashindwa kusapotiwa kwa sababu kundi kubwa la watu wanaamini negative, kundi lingine linaamini positive. Ukute wanaoamini negative ndio kundi kubwa zaidi kuliko wanaoamini positive. So unakuta msanii au mtu anashindwa kusapotiwa kwa sababu ya mindset za baadhi ya watu. So kiukweli mimi nampongeza sana Hamisa Mobetto. Mimi naamini utatoboa kwenye biashara. Ni biashara ambayo itagusa watu wengi mno.